Era fulani kwenye maisha yako. Back when Mzee wa Busara was a hit song, Vituko Uswahilini, nilikuwa Yankee, and right about now I'm 20 something, lakini this music bado inaongea na mimi, yani down to my core.
Pa, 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 pa. Yaani Keti, mimi mtoto wa Geti Kali nakumbuka that time being ilikuwa mwaka 2000, nilikuwa naishi sehemu fulani Vingunguti hivi sasa, karibu na nyumba ya bibi yangu ambayo tunaishi, kulikuwa kuna baa inaitwa Mazuria kipindi hiko.
Yeah? Yeah.
Sikukuu ilikuwa disco to, ilikuwa inaitwa Mazuria bar. Vingunguti fulani hivi, Kiwembe Mbuzi kwa mbele, ilikuwa disco toto, tukiingia isipopigwa ngoma hii ya mtoto wa Geti Kali.
Yeah. Yeah.
Ah, mbona DJ mnagombana naye?
Ila mimi nisamini Inspector aliongea na wakishua na watoto wa Uswahilini na rika lote, yani it doesn't really matter.
Yeah. Yeah, sure.
Hata my mom is a huge fan. Guys, tuko na Inspector Haroun in the house. Karibu sana.
Oh, ho, ho. Triple five, triple data. Inspector Haroun.
Karibu sana Bang. We're so happy to have you.
Amini.
So happy to have you.
Even I too.
Heri ya mwaka mpya. Asante sana kwa kufika.
Na mimi nashukuru pia.
And tunakuombea miaka mingi sana.
Heri ya mwaka mpya na nyie pia.
Inspector eti haujawahi kuchuja, naweza nikasema ni one of those people ambao it doesn't really matter umekaa miaka mingapi hujasikiza ngoma zako, lakini ikipigwa kila mtu lazima amke apige shangwe lake.
Yes. Yeah.
Yeah, sure.
And I'm just curious, umemanage vipi miaka nyimbo ni za long lakini zina hit mpaka leo hii, ulimanage vipi kukaa na hii stamina kwenye muziki?
Ni kweli. Ya kwanza unajua lazima uwe, wanaita una protect your neck. Lazima ulinde shingo yako ili uweze kudumu zaidi kwenye industry.
Yeah.
Yeah, sure.
Na kikubwa zaidi ni kujitambua.
Yeah.
Kwenye tasnia yoyote ile, kwenye sanaa yoyote ya kipaji, ukijitambua na ukiweza kumaintain, me sasa ni public figure.
Yeah. Yeah.
So watu wananiangalia, ndio ile wanasema kioo cha jamii sasa.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kuna wengine wanajifunza kupitia wewe na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu fulani standard ambaye hautoki nje ya reli na unahakikisha kwamba hata kama upepo utayumba, unajua mto kuna sometime
Yeah.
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 maji yanakauka pale
Kabisa.
Yeah, sure.
lakini ipo siku moja mvua ikinyesha maji yatapita.
Yeah.
Yeah.
So kukubaliana na hali, kwa sababu katika maisha ya kipaji kuna kushuka na kupanda.
Yeah, very true.
Ukishakubaliana na hali basi unaondoa ule msongo wa mawazo. Usikubali kupokea stress, japo kila kitu kinakuwa na hiyo stress, isikupelekee huko kwenye frustration,
Yeah. Okay.
True, true.
That's true.
na hiyo itakufanya uweze kudumu zaidi na kuweza kubaki kwenye industry. Mimi niliweza kumaintain kihivyo, sikuruhusu stress sana sana.
Safi.
Nilipokea wadogo zangu ambao wapo wanafanya vizuri.
Yeah.
Kipindi chetu tulifanya vizuri, tulikuwa na income tunapata, lakini maendeleo yamekuja zaidi na zaidi kwa sababu technology inakimbia sana kama unavyoona, na dunia imeshakuwa kijiji.
Sana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tusione eti kwa sababu wadogo zetu wanafanya leo wanaingiza income kubwa ikakufanya wewe upate stress, wakati mziki sio kama mpira wa miguu, unaweza ukafanya hata ukifikia miaka 90 kama hayati Bi Kidude.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
So ukiweza ku maintain vizuri status yako, ukiweza kukaa pale vizuri, usipate stress, hata ukikaa miaka 5, 10, ukirudi ukijipanga kurudi vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mziki ni ule ule.
Yeah. Yes.
Anayemshabikia Alikiba na Diamond leo, huyo huyo ukifanya kitu kizuri atakushabikia Inspector Haroun, Juma Nature, Suma J na wengine,
Na wewe pia kabisa.
Sure.
kwa sababu hata hao wanaowashabikia sisi tulitengeneza barabara, ndio ukapatikana mziki ambao upo kwenye kizazi kipya.
Yeah.
Kabisa.
Yeah, very true.
Kwa hiyo ukiweza kurudi vizuri, watu watakupokea na watakipokea kitu kizuri.
Nice.
Okay.
Mimi na swali la kizushi.
Yes.
Kupitia mtandao wa Twitter wa Idris Sultan alikuwa ameandika hivi: wasanii wa kongwe na vyeo vyenu ni hivi.
Yeah.
Cha kwanza, Professor J, Sir Nature, Inspector Haroun, Luten Karama, Mwana Falsafa, Prince Dully Sykes, Mheshimiwa Temba, Afande Sele and pia Lady Jaydee. Kwani kulikuwa kuna tatizo gani?
Yeah.
Like, what was the thing? Unajua, come to think of it, ni kweli mlikuwa mnajipa vyeo vikubwa kweli at that time. Ilikuwaje kwaje?
Yeah, kwanza unajua sisi ukichukua katika backup ya Gangwe Mob, ukiliona jina lenyewe, sisi unajua zamani hapo kaka zetu waliofanya nyuma kidogo, ukimwangalia TMK wanaume,
Yeah.
TMK Wanaume Family
mimi nikiwa kama solo artist, wao wakiwa
Kama kundi.
wakiwa kama kundi pale.
kama kundi.
Sasa ule ushikaji wa kusema huyu ametoka katika kliki ambayo imelelewa na Gangwe Mob hakuna.
Click ikawa hakuna pale, ikawa kazi kazi.
Sasa hapa heshima iwepo. Baada ya pale ndo ukatengeneza hit ya nani sasa, Mtoto wa Geti Kali kazaliwa hapo sasa.
Mtoto wa Geti Kali ilitoka mwaka 99, 2000 nadhani, 2000, wakati huo ndo mmomonyoko wa Gangwe Mob unaanza anza sasa, kabla haujawiva zaidi.
Yeah, mwaka 2000 unaanza anza sasa, haujaiva zaidi.
Yeah.
Okay, sasa ni tukirudi nyuma kidogo, babu leo utatusamea, unajua
We've missed you.
Hamna shida, hamna shida.
wasanii unajua tuna wasanii wengi wa zamani mna vitu unajua.
Tumekumisi.
Kwa mfano leo hii mimi mwaka 2000 unatoa Mtoto wa Geti Kali, nilikuwa niko darasa la 4.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Sikujua kama naweza nikapata nafasi ya kuweza kukaa na babu, kupiga story na babu. Though kwa sababu mimi O level nilisoma Thakafa pale Tandika, nilikuonja onja kidogo ya pale na Nature alisoma pale, nilikuonja onja kidogo.
Sakafa kileo pale na Nature alikuwa pale pale Sakafa. Yeah.
Keti usichokijua kwamba babu Nature pamoja na Solo Sweet Solo Thing wamesoma shule moja ambayo nimesoma mimi pia.
Yeah. Yeah, Sakafa.
Leo ujue hip hop.
Ya sinatangaza sasa hivi.
Yeah.
Basi sawa.
Umeona? Kwa hiyo nataka kufahamu sasa, kipindi ulikuwa unaiwakilisha sana Temeke Mikoroshini, Uswazi, lakini ngoma zenu zilikuwa zinaenda Upanga, zinaenda wapi, zinaenda wapi?
Yes, of course. Yeah. Yeah.
Wale yani katika ile ngoma ya Mtoto wa Geti Kali ilikuwa ni historia kweli kwamba kuna demu fulani ulimtokea ushuani kutoka Temeke akawa anapigo zile, au ilikuwa ni ngoma tu kwa ajili ya kufikisha ujumbe?
Ile ilikuwa ni story ambayo ilikuwa ina undani na ukweli wake kabisa. Ilikuwa ni true story.
Yeah.
Kwa sababu ni story naweza tu tukaizungumzia kwa sababu hata mama mtu mwenyewe haiwezi kumpenda kwa sababu ilikuwa wewe ishapita.
Yeah. Yeah, ishapita back in the days. Yeah, sure.
Ya, kuna binti mmoja alikuwa anaitwa Zamzam.
Yeah.
Zamzam Muhammad alikuwa anafanya kazi City Garden Itali Shu pale.
Yeah.
Alikuwa wakishua kweli kipindi hiyo.
Hatari.
Huyo ndo wakati huo kama unakumbuka kuna simu ile ilikuwa inalia kama bundi tu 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 inaitwa Triumph.
Aha.
Mtoto ndo alinimilikisha kwa mara ya kwanza wakati kipindi hiyo line sio mchezo, line inauzwa 20,000.
No. Sasa mtoto mlikutana pande zipi?
Unajua sisi enzi za Gangwe Mob, sisi tulikuwa under Mawingu. Sisi unajua tulikuwa tunaitwa watoto wa Mawingu Studio.
Okay.
Okay, kina Kusaga.
Producer Brother Joe Kusaga na producer Bonnie Love, Boniface Kilosa.
Mhm.
Hawa ni kati ya watu ambao walikuwa waliona kipaji cha Gangwe Mob tukiwa tunaishi kama foundation ya GWM, na wakatuchukua kutusign label kwenye Mawingu Studios Mwenge pale.
Mm. Mhm.
Okay.
Kabla ya kuingia Bongo Records na MJ Records.
Yes.
Mhm.
So sasa sisi tulikuwa tunaenda pale Kitega Uchumi kwa sababu ndio ofisi pale za Clouds.
Yeah.
Kwa hiyo tukipita kwenda pale Kitega Uchumi na nini, nikipita maeneo yale, kumbe mtoto alikuwa ananiona yule wakati nakatiza pale na nini.
Ah, okay. Yeah.
Nimeshuka pale posta mpya, nakatiza pale, naenda kumuona producer wangu, tunapanga mikakati ya kutoa track mpya na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikirudi mtoto ananiona.
Yeah.
Wakati huo si unajua tena mawasiliano yenyewe ya kubabia babia na nini, na vyombo bado havijakaa vizuri.
Yeah. Ya kubabia babia, yeah, sure. Yeah, sure.
Kumbe mtoto bana amekubali na mimi na nini, lakini sasa mimi domo gundi, akiniona ananiita, keti chini bwana, pata chakula, juice na nini na nini. Mimi domo gundi nimejamaa teute, nashindwa kumweleza kweli.
Unabaki o u a
Mtoto Zamzam, mtoto kweli, ana hips kama kaficha ndezi au sungula, akitembea kama kainama.
hatari.
Hatari.
By the way, baadaye baadaye Keti, wakati unaendelea na interview, baadaye
Mtoto.
Aha.
baadaye KG nitaomba uipige Mtoto wa Geti Kali, utairup kidogo au utaipiga yote, babu atakuwa anatukumbusha kidogo na hyping zake, tupate show ya bure, tupate kumbukumbu kidogo ya kubaki kwenye channel ya YouTube.
Anataka show za bure. Unamuona mtoto wako huyu?
Babu, nikikuuliza sasa hivi tano bora za kwako za Bongo Flava za watoto wanaofanya sasa hivi, unitajie, sio kama labda wa kwanza ndio atakuwa mzuri kuliko watano, ila watano bora wote, wa kike na wa kiume ukichanganya watano.
Yeah. Da, bwana mimi unanipa wakati mgumu kwa sababu tunasikiza nyimbo nyingi sana.
Hizo hizo unazosikiliza tano.
Tutajie chache tu za watano bora ambao wanasema yeah.
Kuna ambazo ziko kwenye playlist yako, yani ukiwa unatoka na ndinga yako papu unaiplay, ukiwa umekaa nyumbani papu unaiplay. Any just five.
Ambao wanasema wadogo zetu hawa da watatusukuma, watano tunataka tuwasikilize. Watu wengi wangependa kusikia kutoka kwako kama legend.
Unazungumzia wa hip hop au unazungumzia kwa sababu tunawasema?
Criteria yoyote wewe changanya.
Yoyote wewe changanya, lakini watano.
As long as ni new school.
Yeah. Yeah.
Huu mtihani kidogo.
Twende okay.
Anyway, mimi bwana, mimi mshabiki sana wa mziki wa Darasa.
Okay.
Okay.
Yeah. Darasa naweza nikamweka namba 1, lakini kwenye nyimbo ya nyuma kidogo.
Yeah.
Mhm.
Maisha na muziki au
Kabla ya mziki kulikuwa kuna ngoma ya nyuma kidogo inaitwaje ile?
utanitoa roho?
Baada ya hiyo ndo mziki.
Aha.
Kabla utanitoa roho, baada ya hiyo ndo mziki.
Okay.
Darasa
Aha.
sijui nikimtaja Brew atakuwa katika career yangu.
Freshi.
Yeah, sure, yeah.
He's still relevant.
Yes.
Tunamsikiliza bado. Aha.
Ulianza akiwa yeye mdogo mdogo, yeah.
Ehe.
Mhm.
Nandy na sijui itakuwa nimempendelea.
Oh. Lazima.
Hakuna zao lako. Bado wawili.
Hapa kuna mjomba Farid Fid Q
Okay.
Yeah, sure.
na Rayvanny, napenda uandishi wake.
Ah, okay, na Rayvanny maandishi yake nini.
Rayvanny, yeah. Yeah.
Amtamani kuwa na mrisi ambaye anafanya rap cartoon kwenye Bongo Flava sasa hivi, kwa sababu ulikuwa unaifanya wewe, alikuwa anaifanya Nature. Hatujaona rap cartoon ile ya Babu, though kuna watu wanafanya, kuna mtoto anaitwa Whozu, yeye ni na masiara, lakini masiara yake ni kwenye kuimba.
Ndio.
Kwenye kuimba na clip za video zile anachekesha, lakini tunatamani kwenye mistari tuone rap cartoon kama mlivyokuwa mnafanya nyinyi.
Okay. Kuna watu ambao wanafanya style yetu.
Yeah.
Wengi tu.
Yeah.
Lakini bado hawajapata nafasi. Mimi nahisi kama wakifanya zile nyimbo wakipeleka hivi kwenye ma radio station na nini, wanaonekana kama unajua sisi style zetu yani zile alafu kama yani ukikopi yani wanakuona kama ukai mule.
Okay. Mbona kama huyu kama Babu?
Ushaelewa? Kwa hiyo wapo, lakini na pia na sisi wenyewe kuna ambao tunawatengeza.
Okay.
Tunawatengeza.
Nice.
Kuna ambao tunawatengeneza ambao watakuja kuwa watakaa vizuri zaidi. Kwa mfano kama mi Temeke na wasanii kama wanne watatu hivi ambao watakuja kuwa wazuri kwa style ya hiyo rap cartoon.
Kwa majina labda.
Naye mdogo mmoja tuko naye studio kule.
Okay.
Anajiita KO.
KO. Nice. Akiwa tayari mwambie Beng tunamsubiria kwa hamu sana.
Yeah. Yupo huyo. Kuna mwingine tulifanya naye pia na anafanya mpaka sasa hivi. Ni mzuri sana, anajiita Mfalme wa Temeke. Tuso.
Young Tuso, yeah,
Yes.
Yeah, Young Tuso, yeah, sure.
he's good. Young Tuso yuko vizuri.
La, japokuwa na yeye anafanya style fulani hivi za tofauti na sisi, lakini ni mwandishi mzuri.
Kabisa.
Yeah, okay.
Kuna kina Papa Masai ambao wanafanya style za kuimba imba na wengine wengi tu
Yeah, sure.
Alright.
ambao tunawasaidia kufanya hivi.
Okay.
Okay.
Kusogea.
Me, I want to take you back kidogo, nataka nikurudishe nyuma. Kipindi mnaanza game ilikuwa my belief ilikuwa ni kuelimisha, kuhabarisha pamoja na kuburudisha jamii.
Yeah, sure.
Yes.
And then naweza kusema nyinyi ndio mmefanya kazi ngumu kuliko watu wote kwenye game ya muziki, kwa sababu kama ni shamba mlianza kutoa magugu, mkapalilia, mkalima mpaka shamba likanawiri, ndio mkawaachia vijana wakaja kuanza kuvuna matunda ya muziki, just like that.
Yeah. Yeah.
Do you feel kama Inspector, kama Babu, kama nguli wa muziki huu wa Bongo Flava, tuna vitu vingi sana vya kushukuru ambavyo bila wewe baadhi ya wasanii wasingekuwepo hapa, muziki mzuri usingekuwepo hapa.
Ni kweli. Ni kweli.
Unahisi muziki unaudai bado ama wewe unaudai?
Na nafasi kubwa ya kufanya mziki na naudai sana.
Unaudai sana.
Yaani kwamba sijafikiria hata siku moja kupata discourage kwamba eti unajua nakuaga nasikiliza maneno ya watu mtaani alafu wakati mwingine nacheka.
Okay.
Of course kama ukiwa maarufu ni kama jarala, sio? Kuna vitu vingine inabidi unavipokea kwa sababu umaarufu ni zigo la miba.
Kabisa.
Mtu mwingine akisikiza track au akisikiza ngoma mpya anasema wamekwisha na nini. Lakini huwaga na feel zile, nasema hizi changamoto ambazo hawaelewi hawa kwamba sisi tunafanya nini. Na ndio maana hapo awali nilisema muziki ukijipanga vizuri unaweza ukarudi na ukafanya vizuri tu kwenye industry.
Yes.
Kuna wengine wanasema labda jamaa hawajakuwa wana make hela, hawajakuwa wanaingiza hela katika muziki hawa kipindi chao hawa kwa sasa hivi wanaingiza muziki zaidi.
Yeah.
No.
Yeah.
Hata mwanzoni watu walikuwa wanapata income kupitia album. Ukiangalia kama album ambayo imeuza nakala 100,000 copy.
Kabisa. Nice.
Yeah, kwa kipindi hicho. Kwa kipindi hicho sisi mara ya kwanza tukipewa ile half ya copy yetu, ya copy zetu ambazo tumegonga, ilikuwa ni hela nyingi.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nasema kwamba nina nafasi ya kufanya kwa sababu watu bado wanapenda kile ambacho nakifanya.
Yeah.
Sina discourage. Kikubwa zaidi ni kuomba uhai kwa Mwenyezi Mungu atuweke na uhakika wa kufanya, kwa sababu bado watu wanapokea ambacho nakifanya.
Yeah.
Yes. Sijui kama umenotice hiki kitu.
Yeah, very true.
Cha kwanza kwa Temba, una ile style yako ya kupenda kutaja vyakula sana kwenye nyimbo zako.
Yes.
Temba naye akapita nayo. Alafu pia unapenda sana kutaja magari magari, lava lava kutoka wasanii, kapita nayo.
Akapita naye.
Umewahi kunotice hiki kitu?
Hicho nimekinoti muda mrefu kwamba kuna watu wanadokoa dokoa hadi kuna kipindi fulani watu walikuwa wananifananisha sana na Sheta. Yes, kuna aina ya mitindo yangu fulani ambayo watu wanaichukua Alafu wanaibadilisha, watu wanashindwa kunote vizuri, lakini wale watu wanaobadilisha ile mitindo yangu wanakwenda hate.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wana hit, lazima wa hit.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najivunia kuwa shamba ambalo watu wanavuna.
Yeah.
Exactly.
Yeah.
That's beautiful.
Kwa hiyo mimi kila siku na create, tunabuni, watu wanakuja wanadokoa wanapeleka kwao. Lakini kisikia nasema da, huyu jamaa alidokoa hapa lakini ndo mitindo. Mwache aende.
Okay.
Najivunia hivyo kwa sababu unajua ukishakuwa unabuni vitu vingi sana ambavyo vina
Yeah.
Yeah.
mautundu mengi, unapokuwa mtu mwingine akadokoa kile kitu, yani wewe mwenyewe ukisikia unafurahia kwamba da, kweli nilibuni kitu fulani.
Yeah. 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 Yeah.
Hata ukisikia baadhi ya style, identity, hata uchekaji wa Sheta na nini,
Yeah.
Kwako kabisa.
kuna vitu fulani hivi.
Yeah.
Sasa ndo hata hao, hata mabraza zangu wengine, kwa sababu imetoka Mtoto wa Geti Kali, baada ya mfululizo wa Mtoto wa Geti Kali ikaja Zali la Mentali.
Yeah.
Oh.
Ukikompea Zali la Mentali kidogo.
Yeah, unaona mule mule mtoto wa geti kali kama kaingia.
Story ni zile zile, mambo ni yale yale.
Kwa hiyo ni vitu kaa hizo. So kwa sababu mimi najivunia uandishi mzuri, naweza kuimba,
Yeah.
Yeah.
naweza kurap, naweza sijui niseme, naweza kughani hivi
Yeah. Yeah.
Okay.
na vitu vingi nafanya, na pia ni mwandishi mimi mwenyewe na
Okay.
Nice.
Okay.
uwezo wa kukaa kwenye beat aina yoyote.